He is a God that heals powerfully today in the mighty name of Jesus. Somebody just call upon the name of the Lord. Kalitie jina la Bwana asubuhi ya leo. Mungu ambaye ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia jina lake wakawa salama. Kaweze kumwabudu yeye kwa wema wake, kwa uaminifu wake, kwa jinsi ambavyo, kwa umbali ambao amekuleta. He is a mighty God, a wonderful counselor in our marriages today. A God who doesn't change like shifting shadows. A God whose promises are yes and amen. Just call upon the name of the Lord. He is here today to do wonders in your life. He is a miracle working God. The Bible calls him a miracle working God. And the Bible says that as you trust in the Lord, today is here today to answer your prayers today. To answer your prayers in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna kama wewe Yesu. Kaweze kushuka kwa uwepo wako, kaweze kushuka kwa neema yako, kaweze kukomboa maisha ya watu wako, kaweze kuinua maisha ya watu wako Jehova. Somebody, you're trusting God for healing. Call upon the name of the Lord. You who is trusting God for abundance, call upon the name of the Lord. You who is trusting God for a promotion in your life, you are trusting God for a job opportunity. You are trusting God to open your doors for business today, for a business opportunity. Just open your mouth and call upon the name of the Lord, because the Bible says that you who calls upon the name of the Lord, you shall be saved. So today you have every opportunity to call upon the name of the Lord, a God who does wonders in our lives, a God who never changes like shifting shadows. Somebody in this season of empowerment, God is here today to empower your marriage. You is trusting God for a fruit of the womb. Just call upon the name of the Lord, all ye faithful. Kalitie jina la Bwana asubuhi ya leo. Jina lake ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. The Bible says that weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. So today, there is a joy opportunity in your life. Kamwabudu Bwana kwa wema wake. You're connecting with us from Facebook, from YouTube. Call upon the name of the Lord. Wherever place you are, call upon the name of the Lord. Kamwabudu Bwana kwa wema wake. Taifa la Kenya, kalitie jina la Bwana siku ya leo, maana yeye ni mwamba imara. Tegemeo letu ni yeye. Siku ya leo, kwa imani ulionayo, kila nira za kukamata maisha yako, kila madhabahu ya kunena kinyume na ndoa yako, kila laana za kunena kinyume na ndoa za watu, siku ya leo hazina uwezo wala mamlaka, kwa sababu Mungu yuko kwenye ibada hii. Anatembea kwa uwepo wake, anatembea kwa neema yake. Kila ngome za kukalia anga ya kwamba watu wa Mungu wasibarikiwe, siku ya leo kila anga zinafunguka, kwa sababu Mungu yuko kwenye ibada hii kutenda mema siku ya leo. Kalitie jina la Mungu, Mungu ambaye hashindwi, Mungu ambaye sikio lake sio zito. Siku ya leo anajibu maombi yako sawa sawa na mapenzi yake. Father God, let your will be done. Let your will be done. Let your kingdom come in your people's lives, Jehovah. Let your will be done, because your promises, they are yes and amen. We thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, oh, Yahweh. Oh, miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. You will do a miracle, a miracle today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change a destiny, a destiny today. You will change a destiny, a destiny today.
Wakawa salama. Somebody just open your mouth and call upon the name of the Lord. A miracle working God. The Bible says that signs and miracles and wonders shall accompany you that believes that God can do exceedingly and do abundantly above all you can ask or imagine. Somebody call upon the name of the Lord. Bwana, tunakuabudu wewe tukisema Jehova, neema yako ni ya milele katika ndoa hizi, neema yako ni ya milele katika ibada hii, neema yako ni ya milele. Roho Mtakatifu, tembea katika hali ya kipekee. A miracle working God, a destiny changer. Destinies are changing right now. Destinies are changing all over this place. Destinies are beginning to change because this season of empowerment and in this eighth month of the year, and number 8, which is the number of a new beginning. Trust God for a new beginning, a new beginning in your marriage, a new beginning in your children's lives, a new beginning in your destiny, a new beginning wherever place you go. Hakuna kama wewe Bwana wetu, tunakuabudu wewe kwa uaminifu wako. Mtu siku ya leo unamwaminia Bwana kwa sababu ya mwanzo mpya. You are trusting God for a fruit of the womb because destinies are changing and God is working out miracles. Trust God for a new beginning in the mighty name of Jesus. Tunakuabudu wewe Yesu na kusema kuna kama wewe. Pokea sifa na utukufu, mamlaka yote ni yako. Yesu, wastahili asubuhi ya leo, wastahili kwenye ibada hii, wastahili kwa maisha yetu, wastahili mfalme wa falme, wastahili Adonai, wastahili mwamba wa miamba, wastahili jemedari wetu. We thank you, Jehovah. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, oh, Waweze mwambie Bwana anastahili utukufu wote. Yesu kupokea. Kwa umbali amekufikisha. Yesu kupokea. Yesu, neema yako imetubeba. Yesu, ushindi wako tumeuona. Kupokea. Na ndoa hizi wazitawala. Yesu, wasio na watoto unapeana. Kupokea. Mfalme wa amani ni wewe. Kupokea. Unawatoa watu mavumbini Bwana. Kupokea. Yesu, mfalme wa amani ni wewe. Kupokea. Yesu, Mungu wa amani ni wewe. Mwambie Yesu anastahili. Unayetupigania ni wewe. Kupokea. Fadhili zako tumeziona. Mwambie Yesu anastahili. Ushindi wako wa milele Yawe. Yesu astahili asubuhi ya leo. Neema yako ya milele. Kupokea utukufu. Yesu wastahili Bwana. Kupokea. Waweza mimi na moyo wako. Mwambie Yesu unastahili utukufu wote. Mwambie Bwana, mimi ni yule Hana, nahitaji Samueli wangu. Mimi ni yule Sara, nahitaji Isaka wangu. Mwambie Bwana siku ya leo ninakutazamia kwa ajili ya ndoa, ninakutazamia Yesu kanipe amani, ninakutazamia Yesu kanipe ushindi. Wewe ufanyaye njia nyikani, wewe unayenyesha mvua jangwani, Yesu wewe ufanyaye njia pasipo na njia, nakutazamia wewe Yesu ukafanye njia katika maisha yangu. Mwambie Bwana ninakutazamia ukanipe neema mpya. Hakuna kama wewe. Tukitafakari neema yako, tukitafakari ushindi wako, tunayo kila sababu ya kusema wewe ni Baba mwema. Siku ya leo Yesu, wewe ni Baba mwema. Siku ya leo Adonai, wewe ni ngome imara. Siku ya leo jemedari wetu, wewe ni mfalme mwema. Asante Yesu kwa ushindi wako.